Hizi pombe kali, kuhakikisha kwamba hatutumii pombe vilevi kupitiliza. Social drinking is good, lakini sio vilevi vilivyopitiliza. Na tuna amount ambazo unaweza ukanywa kwa wiki kitaalamu, lakini pia unashauriwa usinywe sana, useme kwamba mimi nakunywa sana weekend, yani binge drinking. Hapana, kuwe na alcohol free days, yani katika kila wakati unapokunywa pombe. La mwisho ambalo ni la muhimu ambalo halisemwagwi sana ni kulala, kupata usingizi wa kutosha. Hii inasaidia mwili kupumzika na kuweza kufanya kazi na ku regain, yani kwa hivyo masaa angalau 8 kila siku mtu ya kulala ni muhimu sana, yanatupunguzia stress, lakini pia yanakupunguzia uwezekano wa kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo nikumbushe, wakati tunakumbushana kuhusu wajibu, ni vizuri kupata usingizi angalau masaa 8 kwa kila siku, mtu uweze kupumzika. Na hiyo usingizi pia inasaidia sana kuhakikisha memory inakuwa nzuri, ili uweze kufanya kazi kwa tija zaidi na pia uweze kuwa na kumbukumbu nzuri. Huo ndio wajibu ambao ningependa kukumbusha Watanzania kwa kweli wazingatie hayo masuala matano niliyoongea: ulaji, mazoezi, kuacha kuvuta sigara, kutokunywa pombe kupitiliza, lakini kupata usingizi wa kutosha wa angalau masaa 8 kila siku.
Okay, asante.
Ni usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Hili kwa kweli ni jambo la kulisema sana, hasa katika nchi zetu. Wanasema hili linaweza likawa janga kubwa sana. Tutakuwa na magonjwa lakini ya kuambukiza. Hapa tunaongelea magonjwa ya kuambukiza yasiyotibika kwa sababu dawa vimelea vimekuwa sugu dhidi ya dawa. Na hii inatokanaje? Hii inatokana kwa sababu kubwa ni kutokumaliza au kutokutumia dawa vizuri kadiri ya ulivyoambiwa na watu wa huduma. Kwa antibiotiki au dawa ambazo zinatibu vimelea, iwe ni vimelea vya bakteria, iwe vimelea vya virusi au vimelea vya fungus, vyote vinatakiwa, dawa hizi zinatakiwa zitumike kama ilivyoelekezwa kwa usahihi wa wakati na usahihi wa kumaliza dawa. Sio tu kutokumaliza dozi, hapana, ni kunywa dawa kwa wakati, kwa usahihi wa muda. Kwa mfano, unaambiwa dawa kila baada ya masaa 8, lazima uhakikishe unakunywa kila baada ya masaa 8. Kila baada ya masaa 12, lazima unywe kila baada ya masaa 12. Na huu mtindo wa kuandika moja mara tatu nadhani ni mtindo ambao unapaswa kukemewa. Au moja mara mbili, hapana. Moja mara mbili, mtu kama hajaelewa vizuri anaweza akanywa asubuhi alafu akanywa baada ya masaa 6. Si ni moja mara mbili, lakini actually moja mara mbili maana yake kila baada ya masaa 12. Kwa hiyo lazima tutoe wananchi ninawashauri wazingatie kunywa dawa kwa usahihi wa muda, lakini kwa kuzingatia kumaliza dozi yote waliopewa. Lakini pia watu wa huduma na wakumbushe wajibu wao wa kutoa maelekezo sahihi na kuandika maelekezo sahihi kwa wateja wetu inapotubidi. Kwa mfano, unapotaka dawa ya mara mbili, kama ni kila baada ya masaa 12, iandikwe hivyo, kila baada ya masaa 12. Dawa ambazo zinapaswa kunywewa kabla ya chakula ziandikwe hivyo kwamba na hii dawa kunywa labda lisali moja kabla ya chakula au baada ya chakula. Kwa hiyo lazima maelekezo sahihi ili kile kiasi cha dawa kinachoingia kwenye mwili kiwe ni kiasi sahihi kwa magonjwa haya ambayo yamepewa dawa. Kwa mfano, ukitoa dawa